Niwakaribishe tena katika vipindi vyetu hivi, katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuendelea, basi nipende tu kukuasa, kama una Biblia unaweza ukachukua ukawa unanifuatilia kwa uzuri kabisa, ili kuona jinsi ambavyo Mungu wa mbinguni anatuwezesha na kuendelea kutusaidia katika maisha yetu. Lakini kabla ya kuendelea, basi tupate ombi. Asante sana Mungu wetu kwa ulinzi wako na ukuu wako katika masaa haya na wakati huu. Bariki msikilizaji pamoja na mfuatiliaji, tubariki sote, endelea kuwa pamoja nasi. Maneno niyo karibu basi kaweze kunikumbusha Roho Mtakatifu, niatoe kwa ufasaha na kwa ustadi wa hali ya juu, ni kupitia jina lake Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Jamani, karibuni sana. Siku ya leo tunaenda nimekariri sura ile ya Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 3. Kwa hiyo kama una Biblia unaweza ukachukua ukawa unanifuatilia vizuri kabisa. Basi tuendelee. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3. Biblia inaanza kusema ya kwamba, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Anaendelea kusema ya kwamba, nayajua matendo yako, na ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, kwa maana sikuona matendo yako yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, naja kwako, wala hutoijua saa nitakayokuja kwako. Anaendelea kusema ya kwamba, walakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hadi wamevikwa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, nami nitaliandika jina lake, nami sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Mungu wangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Haya ndiyo ayanenayo yeye aliye mtakatifu na wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye afunguaye wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina La mji wa Mungu wangu, ule Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Haya ndiyo anenayo, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, na ya kuwa hu baridi wala moto. Ingekuwa heri kama ungelikuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, kwa kuwa hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha mwenyewe, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kupaka macho upate kuona. Wote ni wapendao mimi huwakemea na kuwarudi. Uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nami nitaingia kwake na kula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nami nilivyoshinda nikapewa kuketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Hiyo ndiyo Ufunuo sura ile ya 3. Nawashukuruni sana kwa kutazama, nawashukuruni sana kwa kufuatilia. Basi karibuni sana katika kipindi kijacho takapoendelea tena na mfululizo wa sura mbalimbali katika vitabu mbalimbali, hasa kitabu hiki cha Ufunuo. Bwana awabariki. Basi tufunge kwa ombi. Asante sana Mungu wa mbinguni kwa kumbariki msikilizaji pamoja na mtazamaji aliyetazama na kufuatilia kipindi hiki. Endelea kumfundisha kwamba wewe Mungu wa mbinguni ndiye unayeshikilia uhai wetu na kutulinda na kutunuku na kutupatia talanta mbalimbali na vipawa na uwezo unatoka kwako. Asante sana, jina lako litukuzwe. Tunakuinua na kutukuza wewe katika masaa haya ni kupitia jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Bwana awabariki. Tukutane kipindi kijacho.